Ni mbaya pia kwa Bibi Supu.
Sawa shemeji, nimekuelewa, lakini nilikuwa na wazo.
Huyo mwalimu.
Huku tukiendelea kuingoja episodi ya 42 pamoja na 43 ya mzigo huu safi kabisa wa kuitwa Mtoto wa Ajabu, niko hapa kukuhabarisha habari njema kabisa kuhusiana na yale ambayo yanajili ama yanayokuja katika mzigo unaofuata. Sasa kabla sijakupeleka mbali sana ama hatujafika mbali, nikukumbusha jambo moja la msingi sana, tena kwa kutumia sekunde yako moja tu. Sasa bonyeza neno subscribe lililopo chini ya video hii hapa hivi chini ili ujihakikishia kwamba unakuwa mwanafamilia halisi wa Baby Supu, lakini pia unakuwa mwanafamilia halisi wa Mtoto wa Ajabu. Lakini wakati huo huo, mara baada tu ya kubofya neno subscribe, basi gusa hiyo alama ya kengele inayojitokeza hapo chini. Yes, asante kwa kufanya hivyo. Sasa tumeona mengi yaliyotokea katika mzigo huu wa kuitwa Mtoto wa Ajabu, lakini kubwa zaidi ni vile ambavyo Baby Supu anaendelea kufanya maigizo makubwa sana. Licha ya kwamba Kindege anamfanyia visanga na anamfanyia fitna alimradi tu aweze kuondoka ama asiishi kwa amani humo ndani. Lakini licha ya kwamba yote hayo yanaendelea, huyu ni mtoto wa Mungu, ni kama malaika, hivyo hana baya na mtu yoyote, na Mungu anamtumia vyema kweli kweli. Na unajua mtu pekee ambaye amekuwa akimtetea Baby Supu si mwingine isipokuwa ni dada yake Happy. Sasa alichoamua kukifanya Kindege ni kuamua kumtengenezea mazingira ya kumfokea na kumbugudhi. Ndio maana mara ya mwisho tumemshuhudia akija na mchanga kwa ajili ya kuchafua sofa, alimradi tu aonekane hajafanya usafi wa aina yote, ama yeye ndiye kati ya mchanga, maybe kwa kutumia viatu ama miguu yake. Lakini Mungu si athumani, Baby Supu amefika kwa wakati na akaweza kuliclear lile swala, hivyo wote wakawa wamesalimika. Sasa mbani kwamba kikulacho kinguoni mwa Kindege, yaani huyu huyu ambaye ni Jeni anayemwamini sana, Jeni huyo huyo ndiye ambaye anatumika kumzunguka. Sasa Jeni leo kaja na mtego, akamuuliza ni namna gani ambavyo huenda anahisi labda Baby Supu yupo karibu na mtu gani ambaye labda ni tofauti nao nyumbani. Akawa amemtaja madam. Sasa niko hapa kukuhabarisha na kukufahamisha madam aliyetajwa ni nani. Madam aliyetajwa ambaye yupo karibu zaidi na Baby Supu si mwingine bali ni Madam Leticia. Kama tunavyomjua kwenye sekta ya madam hajawahi kutuangusha. Sasa Leticia kama tunavyomfahamu, mwenye moyo wa upole na mwenye tabia nzuri, yupo karibu sana na Baby Supu, japo hatujamuona kwa muda mrefu, lakini yeye ndiye ambaye anamweskoti, anampa company na anampenda kwa sababu Baby Supu ni binti ambaye ana nidhamu na ana akili sana darasani. Sasa kitu ambacho kingine ambacho kinazidi kwa Madam Leticia ni vile ambavyo ana imani ya Muumba. Na hawa wachawi wanajua kabisa nguvu yoyote ambayo wangeshindwa kushindana nayo ni nguvu ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana wanajaribu kumshawishi huyu Kindege aweze kumtenganisha Baby Supu na Madam Leticia. Je, itawezekana? Naona ni swala gumu, japo watajaribu. Lakini upande wa pili bwana, ni furaha sana kumuona bidada wa kuitwa Farida amerudi katika familia yake. Japo mume wake kiuhalisia, hata wewe shabiki ukiangalia anampenda kweli. Na kama unakubaliana na mimi ya kwamba Kanoni anampenda sana bidada wa kuitwa Farida na unatamani warudiane, yaani awe mke wake halisi na halali kwa sababu ni mke wa ndoa, na pia huyu bidada wa kuitwa Tami aweze kufurumushwa hapa nyumbani, basi andika ama komenti makopakopa hapo kumaanisha kwamba unatamani kabisa Farida aweze kurudiana na huyu mwamba wa kuitwa Kanoni, lakini pia vile vile huyu Tommy aweze kufurumushwa mundani, kwa sababu ukimwangalia Tami kwanza hana hata ujauzito isipokuwa anamwigizia tu mume wake. Lakini licha ya hivyo, kitu kingine ambacho anakipretend ni kwamba anatamani kuzipata mali tu, lakini hakuna kitu chingine ambacho anakisubiri hapo. Yaani pale atakapokuja kutimiza kusudio lake la kuchukua mali, basi atachikichia huyo kama kipanga. Sasa kitu pekee ambacho ninatamani kumshauri bidada kuitwa Farida ni kwamba akae nyumbani kwake atulie. Sawa, moyo wake upo kwa Kichinjile, lakini atulie kwa mume wake, kwa sababu mbona mwamba huyu ana tatizo lolote? Kitu tu pekee kilichomteka ni ndumba tu na limbwata.
Lakini si kama anapata upendo wa dhati kutoka kwa Tami. Sasa upi ni ushauri wako? Nataka nijue hapa. Je, wewe unatamani Farida abaki kwa Kichinjile? Komenti hapo. Ama wewe unatamani Farida arudi kwa mume wake Kanoni? Lakini vile vile nikukumbushe tu kabla hujaondoka, usisahau kusubscribe,